Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana baada ya kudondoo hizo za magazeti kusomwa na Betty Omara. Tuna sehemu ya kwanza ya mada asubuhi hii na tunaangazia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura nchini, ambapo zoezi hili limeanza miezi miwili iliyopita. Kwa hivi sasa katika mkoa wa Pwani na jiji la Dar es Salaam tuna siku mbili tu, zoezi hilo litahitimishwa kesho, na baada ya hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatueleza nini ambacho kinachofuata. Ninao wageni wangu hapa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujadiliana nao kuhusiana na zoezi lenyewe, tathmini ya muda huu katika jiji la Dar es Salaam ambapo zoezi hilo lilianza, na yapi ambayo yamebainika na wameweza kuyashughulikia vipi, na kama kuna haja tena ya kuongeza siku kadhaa kutokana na jiografia yenyewe ya jiji la Dar es Salaam na watu wengi walioko jiji la Dar es Salaam, au la wataona kwamba siku hizi ambazo walizoziweka ambazo zinahitimishwa kesho kwamba zinatosheleza. Wageni wangu ni Cosmas Mwaisobwa huyu ni dokta hivi sasa ndo mgeni wangu wa siku ya leo, naye vile vile Dr. Cosmas Mwaisobwa, mkurugenzi msaidizi wa habari kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Emmanuel Kawishe, mkurugenzi wa huduma za kisheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibuni sana.
Asante Jamal.
Asante sana.
Habari za asubuhi. Ndio bwana, nianze na mwanahabari na dokta.
Njema kabisa. Habari. Naam, naam.
Sawa sawa. Tathmini ya zoezi kwa namna ambavyo lilivyokwenda katika jiji la Dar es Salaam ambapo hitimisho lake ni kesho ikoje? Jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ikoje?
Asante Jamal. Labda tu nianze kwa kurekebisha kidogo kwamba zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lilianza rasmi tarehe 19 Julai mwaka 2019.
Ndio, ndio.
Kule lilizinduliwa kule mkoani Kilimanjaro na limekwisha fanyika kwa mikoa 29 ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar kule. Na sasa hivi tunavyozungumza zoezi linaendelea katika mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani.
Sawa sawa.
Sasa kwenye tathmini ni kwamba kwa kweli zoezi lilianza tarehe 14 ya mwezi huu na Dar es Salaam tarehe 14 mwezi huu, na linatarajiwa litahitimishwa kesho tarehe 20 Februari.
Kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam.
Tathmini inaonyesha kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri. Watu wamejitokeza kwa wingi sana vituoni kujiandikisha, wale ambao wamepata sifa za kuandikishwa. Lakini pia kumekuwepo na watu wanaokuja kuboresha taarifa zao, kwa maana ya kwamba aidha kadi zao zimeharibika au zimepotea.
Ndio.
Wengine basi wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ya hao wote wamekuja katika vituo vyetu kwa ajili ya kuboresha taarifa zao. Labda niseme kwamba Jamal, kinachovutia zaidi ni mwitikio ambao vijana wameuonyesha. Vijana hao ambao tulipoandikisha mwaka 2015 walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 18, lakini sasa wana umri huo 19, 20. Wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kwa wingi sana kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kuandikisha. Na kumekuwepo na changamoto ndogo sana, utakuwa umesikia hapa na pale, kwa sababu hizi mashine ni mashine.
Ndio.
Kuna wakati zinaleta changamoto ndogo. Na kumbuka ni mashine hizi hizi ambazo tumekuwa tukizitumia katika mikoa yote ambayo tumepita kuandikisha na kuboresha taarifa.
Sasa
Lakini zimekuwa ni changamoto ndogo ambazo sisi tumekuwa tayari muda wote kuzitatua pale zinapotokea.
kuzitatua.
Wataalamu wetu wa IT na wataalamu wengine wa tume tunazunguka katika vituo vyote pale inapotokea changamoto na kurekebisha. Kwa hiyo kimsingi hatujawa na changamoto kubwa ambayo imeweza kuzuia zoezi lisifanyike. Zoezi limeendelea kufanyika vizuri, lakini changamoto ndogo ndogo tumeweza kudili nazo kama kawaida.
Umesema kuna changamoto wakati zoezi lenyewe tangu lianze tarehe 14 katika mikoa hii ya Pwani na Dar es Salaam. Hamuoni haja sasa ya hizo kasoro kuwapelekea nyie muongeze siku, kwa sababu kesho ndo mwisho? Bwana Kawishe.
Bwana Jamali, tume kitambo ianze zoezi hili ilifanya kitu kinachoitwa pilot registration, uandikishaji wa majaribio.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inaangalia kwamba mtu mmoja anaweza akaandikishwa kwa kutumia muda gani. Na ikaona kwamba mtu mmoja akiingia kituoni ni dakika 2, 3, akichelewa sana ni 5. Kwa Kwa hiyo kwa tathmini hiyo ilituwezesha kuona kwamba siku 7 zinatosha kwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na hizi changamoto kidogo ambazo zimejitokeza sio changamoto iliyofanya watu wasiendelee kuandikishwa. Kwenye kituo kimoja tuna BVR zaidi ya moja. Kwa hiyo endapo kama BVR moja imeleta shida kidogo, kuna ile BVR ya pili pale. Kwa hiyo watu waliendelea kuandikishwa. Na kwa idadi ambayo wamejitokeza na kwa wataalamu wetu waliopo, hatuna sababu ya kusema kwamba hilo zoezi linapelekea tuache kuishia siku ambayo imepangwa tuongeze nyingine. Niwahakikishie tu wananchi wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwamba siku hizo zinatosha, na wale ambao hawajajitokeza wajitokeze kwa leo na kwa kesho. Lakini endapo kuna mtu ambaye labda amesafiri na hayupo Dar es Salaam, lakini atakuwepo baadaye, kuna uboreshaji wa awamu ya pili. Kwa hiyo tume itatangaza ni lini kwa wale ambao watakuwa wamekosa fursa aidha kwa namna moja au nyingine, watapata wasaa kujiandikisha. Kwa hiyo wasihofu.
Mwitiko umeonekana, hamasa imekuwa kubwa, na lakini kuna baadhi ya watu na hasa vyama vya siasa vimekuwa vikilalamika kama ulivyokuwa unasema kwamba baadhi ya mashine katika maeneo mengine, vituo vya uandikishaji zimekuwa zikizima na zikichelewa kuwashwa, na pale ambapo zinapowashwa watu wanakuwa hawapo tena. Hii hali mmeichukuliaje nyewe kama wasimamizi na watu ambao wanahusika na mambo haya?
Kama alivyosema mwenzangu hapa Kawishe ni kwamba hatujawa na tatizo kubwa la kuweza kuathiri uandikishaji mpaka sasa hivi.
Lakini changamoto ipo.
Changamoto tumekiri kwamba zipo ndogo ndogo, lakini hakujawa na changamoto kubwa ya kuweza kuathiri uandikishaji, kwamba uandikishaji sasa umeshindwa kufanyika kwa sababu ya changamoto fulani. Kama nilivyosema, mashine zinapoleta shida wataalamu wetu wa IT wanakuwepo karibu kurekebisha na mashine zinaendelea. Kwa mfano, Jumapili tulifanya zoezi la kutembelea vituo katika mkoa wa Pwani, kuanzia mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani kwenda mpaka Bagamoyo, mpaka Msata, Chalinze, Mlandizi, kuja katika vituo vyote tulivyovipitia hatukukuta kituo chochote ambacho uandikishaji umekwama kwa sababu ya mashine. Ukiacha changamoto ndogo, ribbon imekatika ikaunganishwa hizo, lakini vituo vyote uandikishaji umekuwa ukiendelea bila kuwa na shida yoyote. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba kwa hizi siku 7 ambazo tume imepanga kwamba uandikishaji ufanyike, zitatosha kukamilisha hili zoezi na kuhakikisha kila mwenye sifa ya kuingia katika daftari la kudumu la wapiga kura anaingia. Na labda tu niongeze kwamba uzoefu tulioupata katika hiyo mikoa mingine yote ambayo zoezi hili limekushafanyika, siku 7 zimetosha na watu wote wamejiandikisha ndani ya siku 7.
29
Na tukirudi nyuma zaidi, mwaka 2015 ambapo tulianza kutumia mfumo huu wa BVR, tuliandikisha watu wote nchi nzima kwa siku 7. Watu wote nchi nzima kwa siku 7.
kwa siku 7.
Lakini safari hii tunapoboresha, si watu wote wanahusika na zoezi hili. Labda hili tungelisema pia kwamba wanaohusika na zoezi hili la uboreshaji si watu wote. Wale ambao walijiandikisha mwaka 2015 na kadi zao zipo, hazijaharibika, hawajahama, hazijapotea, zoezi hili haliwahusu.
Hawana sababu ya kujiandikisha.
Wanatakiwa watunze tu kadi zao, watatumia kadi hizo hizo kupiga kura mwezi Oktoba.
Sawa sawa.
Wale ambao zoezi hili linawahusu ni wale ambao hawakuandikishwa 2015 na sasa wamefikia umri wa kuandikishwa, kwa mfano miaka 18, au tu alikuwa na zaidi ya miaka 18 lakini hakuandikishwa, ndio anaingia kwenye daftari kwa mara ya kwanza. Huyo zoezi litamhusu. Au mtu ambaye anasema jamani, mwaka 2015 nilipoandikishwa nilikuwa Morogoro, sasa nimehamia Dar es Salaam.
Ndio.
Huyu zoezi litamhusu kwa maana atakwenda kwenye kituo kwa ajili ya kuhamisha taarifa zake kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Au mtu ambaye anasema jamani, nilipata majanga, kitambulisho changu, kadi yangu ilipotea. Huyu zoezi litamhusu kwa maana atakwenda kwenye kituo ili apate kadi mpya. Au bwana Jamal unasema bwana, nimekuwa naweka kadi yangu kwenye wallet, sasa naona imefutika, imekatika na nini, haisomeki.
Ndio. Haisomeki maandishi.
Wewe pia zoezi litakuhusu. Kwa hiyo unakuta ni wachache, si watu wote ambao wanahusika na zoezi hili. Kwa maana hiyo tunafikiri siku 7 ambazo tume imetenga zitatosha, kwa sababu watu tunaodili nao si wengi kama tulivyofanya 2015.
Sawa. Katika mikoa hii 29 mnadhani Malengo yenu yale mlioweka yametimia katika mikoa 29 ambayo mlikuwa mnapita katika kuboresha hili daftari la kudumu la wapiga kura?
Kwa kweli tuseme kwamba si tu kwamba ametimia, tumevuka lengo, kwa sababu tume ilitarajia kuandikisha kwa asilimia 17, lakini tumeshavuka asilimia 27. Kwa hiyo tuko somewhere 29 na hatujamaliza kwa mikoa miwili ya Dar es Salaam na Pwani ambayo imebaki. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwitikio ulikuwa ni mkubwa, na tume kwa sababu ilikuwa imejipanga kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika ipasavyo. Kwa kweli malengo yamefikiwa, na tume ilikuwa inaangalia kipindi hiki cha mvua, zoezi litakwendaje, wananchi wanakuwa mashambani, tunaendaje na hawa watu?
Ndiyo.
Lakini kwa kweli watu pamoja na kwamba wengine walikuwa mashambani, kwa sababu elimu ya mpiga kura ilitolewa kwa kiasi kikubwa sana, walijitokeza kwa wingi, walikuwa mashambani wamerudi, tumeandikisha kiasi kwamba hata yale makadirio yetu tumeona tumeyavuka. Na sisi tunafurahi kwamba Watanzania kwa kweli wameonyesha mwamko, na tunaamini kwamba kwa wale wa mkoa wa Dar es Salaam ambao hawajajitokeza, kama alivyozungumza dokta, labda kadi yako iliharibika, umehama eneo moja kuhamia eneo lingine, basi hao nao watajitokeza.
Ndiyo.
Na wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 na watakaofikisha 18 ifikapo Oktoba mwaka huu, hao tunaamini pia wataendelea kujitokeza kama mikoa mingine. Na niseme tu kitu ambacho kinachukuliwa kusema kwamba zoezi hili limekwama, zoezi hili kama ulivyosema wanasiasa baadhi, sio wote lakini wanaosema kwamba tume imeshindwa kwa sababu mashine zinazima, mashine zinachelewa kuwaka. Niseme tu kwamba katika vituo 1661 vilivyoko Dar es Salaam, mashine zilizoleta shida ni ngapi? Katika vituo vyote vinaweza kukuta ni sehemu tatu tu. Maana sisi huwa tunapokea taarifa kwa masaa, kwa siku na kwa wiki. Kwa hiyo katika masaa huwa tunapata updates za kila eneo. Na tuna watu tunakwenda, hata sisi watendaji wa tume hatuketi ofisini muda wote. Tunatembea vituoni kama alivyosema dokta. Weekend tunakwenda. Jumapili, Jumamosi tulikuwa huko tunazunguka tunaangalia. Na hata leo hii tukitoka hapa Azam TV ambao ametuwezesha wananchi watusikie na tuwaambie habari njema za kuhusu kujiandikisha. Tukifika ofisini hatua ya pili tunaenda kutembelea vituo. Kwa sababu hatutaki kuambiwa. Tunataka tuone wenyewe kama kuna tatizo tulishughulikie na tujifunze kwamba kama limetokea tunalisuluhisha namna gani. Mimi ni watoe hofu wa Tanzania. Hakuna mahali ambapo tumekwama kuandikisha kabisa kabisa. Hapana. Kama ilileta shida kidogo kwenye wino, tulirekebisha wino, zoezi limeendelea. Kama labda laptop imepata joto, tumeangalia tatizo nini. Na niseme tu kuna ile kwamba mtu ana phobia ya teknolojia. Tumemtrain vizuri, tumeona anaweza, anafika kituoni, waya wa betri umechomoka kwenye laptop. Basi anasema hii mashine ni mbovu. Na baadhi ya wengine wakimwona mwandishi wa habari, ndugu yangu jamani, usifikirie wote wana ujasiri wa kuongea na waandishi wa habari kama mimi na Dr. Cosmas tulivyoketi hapa.
Ndiyo.
Wengine wakimwona tu mwandishi wa habari akili na hama. Kiasi kwamba labda wao umechomoka pale ni wa kurudisha, anatetemeka kwamba leo dunia nzima inaniona, leo mimi naandikisha, kwanza naanza kumfikiria mtoto wangu ataniona, mwanangu, baba yangu nani ataniona. Kwa hiyo ile akili ya kukumbuka kwamba kuna wewe umechomoka urudishe inakuwa haipo. Kwa matatizo mengi yaliyoripotiwa ni ya namna hiyo, kwamba wewe umechomoka lakini mtu anashindwa kurudisha hapa. Kwa hiyo tuna wale IT support ambao wanazunguka muda wote, wako standby, wanaitwa na kwenda. Kwa hiyo niseme tu kwa siku ambazo zimepangwa na tume zinatosha kabisa, siku 7 hizi, na kesho ndio siku ya lala salama.
Siku 7 hizo.
Kwa wewe Mtanzania mwenzangu ambao unaishi Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, lakini hujajitokeza, hujahama, kadi yako haijaharibika, jina halijafutika, hujaolewa ukabadilisha jina kuongeza ubini wa mpenzi wako au mume wako, huna sababu ya kwenda kwenye kituo. Utakwenda tu tume itakapotangaza kuweka daftari wazi, kwenda kuhakiki taarifa zako kwamba nilipoandikishwa 2015 taarifa zangu bado zipo. Hapo ndio tutahitaji Watanzania wote waende wakati wa kuweka daftari wazi. Wewe Mtanzania, hata kama hujatokeza kwa wakati huu kwa sababu una shida ya kwenda, ni muda wa kwenda sasa. Ujihakiki kwamba taarifa zako ziko sahihi, ujihakiki na ulihakiki ile daftari pia. Je, Jamali ana sifa za kuandikishwa? Usikute Jamali sio Mtanzania, lakini amesema ni Mtanzania. Mimi namfahamu wakati anaingia Tanzania, amekaa hapa sasa hivi anaongea Kiswahili, anaona kwamba ni Mtanzania. Hapana, kuna taratibu za kufuata ili uwe Mtanzania. Kwa hiyo tunamwekea pingamizi, anafahamishwa Jamali, bwana Dr. Cosmas amekuwekea pingamizi kwa sababu sio Mtanzania. Ni wakati wa kuweka daftari wazi.
Sawa sawa. Unajua hali na tamaduni za sisi wa Tanzania kwamba inapokuwa mwisho mwisho ndo kasi ya watu kujitokeza kwa wingi inapokuwa. Mtafikiria kweli kuongeza hata walau muda au walau siku, au ndo mtatoa tangazo kwamba jamani hao waliojiandikisha ni hawa Hawa ambao hawajajiandikisha tusubiri tena mwingine. Mtawafikiria, na ukizingatia jiji la Dar es Salaam lina watu wengi, maelfu ya watu wapo katika miji hii mikubwa.
Ni kweli unachokisema Jamali, ni kwamba kumekuwepo na tabia ya watu kunapokuwa na mazoezi kama haya kujitokeza dakika za mwisho, siku za mwisho. Hiyo tabia imekuwepo. Lakini sasa tabia hiyo inaleta changamoto kwa watendaji, kwa maana ya kwamba sasa kunakuwa na idadi kubwa sana ya watu wanaohitaji huduma dakika za mwisho, wanaongeza pressure na wakati mwingine inakuwa ngumu kuwahudumia vizuri. Hilo ni kweli. Lakini hii ni changamoto ambayo na sisi katika elimu ya mpiga kura ambayo tumekuwa tukitoa tumeiaddress, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukiwasisitiza na kuwaomba wananchi kujitokeza kwenye zoezi la uandikishaji mapema kuanzia siku ya kwanza. Ili tumelisema sana na tunaendelea kulisema kwa sababu tumeshaona katika mazoezi mengine ni namna gani imekuwa ngumu kutoa huduma kwa sababu tu watu wengi wamejitokeza kwa wingi siku za mwisho. Kwa sababu hatutarajii kuongeza siku, labda tutumie tena fursa hii kuwaomba wananchi wale ambao bado hawajajitokeza kwenda kujiandikisha, kwenda kuboresha. Kumebaki siku mbili, leo na kesho, waende leo wakafanye maboresho au wakajiandikishe, ili tu tuepuke kuwa na misongamano na misururu mirefu siku ya mwisho, kitu ambacho kinaweza kikaathiri hata uandikishaji wenyewe. Naam.
Kikaathiri hata uandikishaji wenyewe.
Yeah.
Naam, Bwana Emmanuel, kuna hili swala la kuchelewa ama vifaa limekuwa hata likizungumzwa hata kwenye uchaguzi wenyewe, na tunajua kwamba uchaguzi sio jambo la dharura. Uchaguzi tunafanya mwezi wa 10, tunapaswa kujiandaa mapema. Inatajwa kwamba uchaguzi sio jambo la dharura. Kwa namna gani tumejipanga sasa kuelekea uchaguzi mkuu kuhakikisha kwamba hakuna dosari ambazo hata kama hizi ulizozisema kwamba kuna sijui hii mashine imekaa hivi sijui nini, hakutatokea vitu kama hivyo, hata kucheleweshwa vifaa.
Japo hatuzungumzii uchaguzi sasa hivi, lakini kwa sababu tunaelekea hata uandikishaji wenyewe ni maandalizi ya uchaguzi.
Tunaelekea 2020. Ndio.
Mimi labda niseme tu ndugu yangu, uchaguzi sio tukio, ni mchakato. Kwa hiyo hata mimi ninavyoongea nawe hapa ni maandalizi ya uchaguzi. Tunavyoandikisha wapiga kura hapa ni maandalizi ya uchaguzi. Na tume ina wataalamu. Ina wataalamu wa fani nyingi. Si unamuona mwanahabari mwenzako huyu hapa? Na mimi ni mwanasheria. Kuna watu wa logistics, kuna watu wa mipango.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana kaportion kake pa kufanyia kazi. Kuna watu wa IT. Kwa hiyo kwa mfano, anyway, kwa ajili ya faida tu ya Mtanzania anayesikia, tume kuelekea uchaguzi mkuu ina ratiba, ina mpango mkakati ambao kwa mfano ukienda kwenye mpango mkakati sasa hivi wa tume utakuta ni uboreshaji wa daftari awamu ya kwanza. Alafu utaona itakwambia kwamba baada ya hapa tunaenda kwenye kuweka daftari wazi la awali lile. Utaona kwamba kuna mapingamizi yatakayotokeza. Ukitoka hapo utaona labda kuna kutangaza zabuni ya manunuzi ya vifaa vya uchaguzi. Utaona kuna uboreshaji wa awamu ya pili. Utaona kuna kutangaza labda watu kwenda kuchukua fomu za kugombea. Utaona kwamba kuna kupeleka vifaa kwenye vituo vya kupigia kura. Utaona kuna kuwafundisha watendaji. Utaona kuna ajira za muda. Kwa hiyo hayo yote yako kwenye mchakato na yako kwenye ratiba na kila mmoja lina timeline yake. Kwa hiyo nikwambie tu hata lile swala la kusema vifaa vimecheleweshwa, ile tunajitahidi kuiondoa kabisa, kwa sababu mwaka 2015 tuliwaahidi wa Tanzania tutatangaza mshindi wa kiti cha urais ndani ya siku 3, na kweli alitangazwa. Kwa nini? Lazima tuweke malengo na namna ya kuyafikia malengo. Unajua kuzungumza, kusema ni rahisi, lakini utekelezaji.
Utekelezaji.
Na haya yote yatafikiwa ikiwa wewe Jamali na yule Mtanzania anayeniangalia tutashirikiana. Kwa sababu tume na sehemu yake, alafu Mtanzania na sehemu yake. Kwa mfano sasa hivi, si tumetangaza kuhusu kuboresha daftari? Watu wananyamaza, inafika siku ya mwisho wanakuja. Vituo vielemewe kwa mfano. Kosa la nani? La tume, la huyu ambaye hajajitokeza. Kwa hiyo na kwenye mchakato wa uchaguzi, kila mtu ni sehemu ya mchakato. Mwananchi ni sehemu ya mchakato, tume ni sehemu ya mchakato. Kwa hiyo kwa upande wetu tu niseme tume imejipanga kuhakikisha kwamba kama kuna dosari yote ilijitokeza kwenye chaguzi zilizopita, huwa kwetu sisi changamoto ni fursa. Tunamsikiliza mwananchi anasema nini, tunasikiliza wadau wetu wanasema nini, alafu ile jambo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo hatutarajii kuchelewesha vifaa tutakavyonunua, hatutarajii kuwapeleka watu wasiokuwa na weledi kwenye vituo vya Pigia kura. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini Mungu akitupa neema, kwa sababu sisi tunapanga, lakini kwanza Mungu atujalie.
Mungu akitupe.
Mungu akitujalia tutafanikisha kwa uweledi zaidi ya jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya.
Na dokta, hivi wakati vinachelewa chelewa hata kwenye hizi chaguzi ndogo za marudio, karatasi labda zimechelewa, sijui nini zimechelewa, inakuwa ni mzabuni hajatengeneza ipasavyo, inakuwa ni nini?
Naam.
Wakati mwingine hata mimi najiuliza, vipi bwana, mbona hili jambo sio la dharura, ni jambo ambalo linaeleweka na lina ratiba kama alivyoeleza hapa Emmanuel
Nadhani mwanasheria amelijibu vizuri sana.
amelijibu, lakini mimi najiuliza, amelijibu lakini nataka kuelewa huku nyuma, kwa miaka nyuma na kwenye hizi chaguzi ndogo tumeshuhudia hivyo kwamba karatasi zimechelewa, sijui kuna kituo fulani hapa wasimamizi wa uchaguzi hawajafika, pamekuwa na vitu kama hivyo, na tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwezi wa 10, na hili jambo sio la dharura tena na lipo kwenye ratiba.
Labda niongezee tu niliposema kabla dokta hajalisemea.
Naam, naam.
Sawa.
Mimi nimekuwa kwenye tume tokea mwaka 2006.
Una uzoefu mzuri.
Yaani tume nimepata neema ya kufanya kazi pale kama mwanafunzi na sasa kama mkufunzi.
Sawa.
Ukisikia vifaa vimechelewa, sio kama wanavyosema. Kwa mfano useme tu watendaji wa uchaguzi hawajafika, hapana. Kwa sababu kwenye vituo vilivyoko mbali na mji, wale watu wanalala pale kituoni. Kinachofanyika ni ulinzi unaimarishwa kwenye lile eneo. Halafu vifaa vinaletwa kwa wakati. Ni maeneo machache sana yale ambayo yamekaribiana na misitu na hifadhi. Kwa kweli huwezi kumpeleka mtu pale saa 11 asubuhi, utakuwa unaiambia simba tumekuletea chakula. Kwa hiyo tunachofanya tu, ule muda wa kufungua lazima wao wamefika. Tatizo linalotokezaga huwa panakuwa na kamvutano kidogo kati ya mawakala. Wale mawakala wa vyama saa zingine kwa kutokujua taratibu unajikuta wanachelewesha lile zoezi. Ndio hivyo inavyotokeaga. Lakini kwa upande wa vifaa mostly kama ni 100%, 99%. Sikatai kwamba haiwezi katokea mahali pakachelewa kidogo. Nitachukua mfano wa Saranga hapa Dar es Salaam. 2015 sio tu kwamba vifaa vilichelewa, tuliahirisha uchaguzi. Vijana tuliowatrain waende kusimamia uchaguzi vituoni. Saa 9 usiku tunagawa vifaa, wakajimobilize na hatujui nani alipanda hiyo mbegu. Wakasema kama mtulipi kiasi hiki cha fedha. Sasa wakademand zaidi ile ambayo tume imewaambia na wamekubaliana na wamesaini ule mkataba wa ajira fupi kwa kiasi hicho. Sasa wakataka zaidi ya mara tatu ya kile kiasi. Kwa tume ikawaambia jamani, vitu vinafanyika kwa bajeti na hizi fedha za mlipa kodi. Unajua watu wengine wanasema tume ina hela. Tume ina mapesa. Ndio, tume inatumia fedha nyingi sana kuendesha uchaguzi. Lakini wakumbuke hii ni fedha ya serikali na serikali inapata, hata wewe Jamali unachangia kwenye uchaguzi, ni pesa ya mlipa kodi, ni lazima itumike kwa hekima na busara. Kwa hiyo kama tume imeweka kiwango kile na huyu mtendaji akagoma, na walichofanya ujue nini? Walipaswa paswa mpaka masanduku yetu. Walichana chana hata zile karatasi zilizokuwa zinaenda kutumika. Kwa hiyo moja kwa moja eneo kama hilo sio kwamba vifaa vimechelewa, havikupelekwa. Labda niweke very clear namna hiyo. Na vijana wetu ambao tunasema sasa wako mtaani apate hela ya sabuni, huyo huyo tena ndiye amegeuka kuleta tatizo. Maeneo mengine ambayo tunapata changamoto kweli ya kufikisha vifaa kwa wakati, kwa maeneo machache sana, ni maeneo yenye shida ya miundombinu. Na kwa mfano katika kipindi cha mvua, kwa kweli maeneo mengine hayavukiki kiurahisi.
Sawa.
Unakuta gari inaenda inafika mahali inasimama. Kwa hiyo vile vifaa vya uchaguzi ni vifaa nyeti, zile nyaraka za serikali. Kwa hiyo unakuta mtu inabidi abebe kichwani labda kuvuka kwenye mto ambao, kwa sababu kuna sehemu unapita, wakati unapita ni njia, wakati unarudi ni maji yanapita. Kwa hiyo tuna changamoto ya maeneo. Tanzania yetu ni kubwa, Mungu ametupa maeneo mazuri sana, mengine yana maji. Kwa hiyo katika eneo kama hilo tunahofia kuwapeleka watu pale mapema, lakini ule muda tunaopanga wa saa moja, saa moja kweli wanakuwa vituoni.
Sawa sawa. Hili mnaomba mlijibu kwa pamoja wote. Kuna swala la elimu ya mpiga kura sasa. Kujiandikisha ni jambo moja, elimu ya mpiga kura ili kuweza kujitokeza kushiriki katika kumchagua mtu anayetaka kumchagua ni jambo la pili. Vipi kuhusiana na kuhamasisha ili watu wengi waweze kujitokeza katika kufanikisha zoezi hili? Mmejipangaje? Nimesikia kuna tetesi kwamba kuna mmezibania hizi asasi ambazo zilikuwa zinahusika na mambo haya hazitahusika katika kuwapa watu elimu ya mpiga kura. Hili kwanza lina ukweli kabla hatuja kwenda kujua kwa namna gani mmejipanga kufahamu katika elimu ya mpiga kura.
Naam, labda tu nianze kwa kusema kwamba hilo linalozungumzwa halina ukweli. Halina ukweli. Tume inashirikiana na asasi za kiraia katika kutoa elimu Kwa wapiga kura. Hata tunavyozungumza sasa hivi katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari, zipo asasi ambazo zinatoa elimu ya mpiga kura kuhusu zoezi hili. Kwa hivyo si kweli, tume inashirikiana kwa karibu sana na asasi za kiraia katika zoezi hilo. Na hili ni jukumu la tume la kisheria. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi inaipa tume jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa katika hilo pia ni vizuri kufahamu kwamba kuna tofauti kati ya elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia. Elimu ya mpiga kura tunaweza kusema kwamba ni kisehemu ndani ya elimu pana ya uraia. Maana kule kwenye elimu ya uraia ndiko utakako elimishwa umuhimu wa kupiga kura, kwa nini upige kura, wajibu wako wewe kama mwananchi katika kura ni nini, na mengine mengi yanayoendana na hayo. Kwa hivyo jukumu la kutoa elimu ya uraia si la tume. Tume imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura kwamba nikifika kwenye kituo cha kupiga kura nifanyeje? Kipi sitakiwi kufanya, kipi natakiwa kufanya, nifanye kwa namna gani, na mambo kama hiyo. Ndio elimu ya mpiga kura. Sasa kwenye swala zima la elimu ya uraia ambalo ndio pia linaweza likachangia hata kuwafanya wananchi wengi zaidi wakajitokeza kupiga kura, hili ni jukumu la taasisi nyingine. Na hata hivi sasa hivi tunavyozungumza, kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, tumepokea maombi ya asasi karibu 400 na ambazo zinaomba kupewa vibali vya kutoa elimu.
Elimu.
Na tuko katika mchakato wa kuchambua maombi hayo ili baadaye sasa taratibu zifanyike za kuwapatia vibali. Na tunafanya hivi kwa sababu sheria hiyo hiyo inaipa tume mamlaka ya kusimamia taasisi zote zinazotoa elimu ya mpiga kura. Kwa lazima tume ipitie na iwape vibali. Na hata hizo taasisi ambazo zinapewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura zinatakiwa zitumie mwongozo maalum ambao tume imeuandaa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa sababu huko nyuma tumebaini kwamba katika kutoa elimu kunakuwa na tofauti kubwa sana kati ya taasisi na taasisi, kiasi ambacho kile kinachokwenda kwa mpiga kura pia kinakuwa na utofauti mkubwa. Sasa ili kuondoa hilo, tume iliandaa mwongozo maalum ambao ndio unatumiwa sasa na taasisi zote ambazo zinafanikiwa kupata vibali vya kutoa elimu hiyo.
Sawa, sawa. Kuna mpango wote wa kuongeza majimbo, Emmanuel?
Kama nilivyosema, ni kila jambo kwa ratiba.
Kutokana na mambo yalivyo na maeneo mengine yametanuka, watu wameongezeka, wamekuwa kwa kiasi kikubwa. Mnafikiria kuongeza majimbo?
Pia ungesema pia tunafikiria kupunguza. Maana si kote ambako kumeongezeka namna hiyo. Kwa sababu kwanza ili kugawa jimbo ni swala la kikatiba. Umeuliza swali la msingi sana, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 74 ibara ndogo ya 6 inasema katika majukumu yale ya tume yaliyoorodheshwa kuanzia A mpaka D ni kwamba mojawapo ni kugawa majimbo. Na ibara 75 inasema kwamba tume itagawa majimbo kwa kuzingatia idadi ya watu, njia za mawasiliano pamoja na matukio yanayotokea katika uchaguzi. Lakini ukiangalia kwa nini tugawe? Idadi ya watu imebadilika? Kama imebadilika then kuna ulazima, kwa sababu tume haigawi tu, ni lazima wawe wameomba. Na tume itaangalia kwa kipindi hiki. Of course tume bado haijakaa kuona kwamba kama kuna ulazima wa kugawa majimbo au la. Kwa sababu lazima ikae iangalie kama tulivyosema, inaangalia idadi ya watu, inaangalia eneo, alafu nasema kwa kipindi hiki tunaona kwamba kuna uwezekano. Lakini tu nikwambie katiba inatuambia kwamba tume itagawa majimbo baada ya kuchunguza mipaka mara kwa mara, na angalau kila baada ya miaka 10. Tumegawa juzi 2015. Kwa hiyo kama tume inaona kuna ulazima wa kugawa basi itatangaza. Lakini kwa sasa hivi tu niseme tume bado haijakaa vikao vyake ambavyo katika ajenda zake mojawapo ni kuhusu majimbo. Itakapokaa basi ikiona kuna ulazima itatangaza kama ilivyo kawaida yake.
Sawa sawa. Wengi wamekuwa wakisema wanahitaji tume huru ambayo haiingiliwi. Tume huru ya uchaguzi maana yake nini? Nini maana tume huru ya uchaguzi kwanza?
Tume Huru ya Uchaguzi kwanza ni tume inayotokana na katiba. Katiba ya nchi husika, achana Tanzania. Katiba ya nchi husika Ndio inayoipa ile tume uhuru. Na uhuru wa tume lazima utamkwe na katiba alafu uheshimiwe. Kwanza na tume yenyewe, uhuru ni wa kutekeleza maamuzi, kufanya maamuzi na kuyatekeleza. Kwa hiyo ukizungumza tume huru ni lazima katiba imeiruhusu watendaji wake wawe huru. Mtendaji kuwa huru ni kwamba asifungamane na chama cha siasa, asipokee maelekezo kwa mtu kumwambia kitu cha kufanya na kwa muda gani. La pili, asije akawa kwamba na yeye ana maslahi binafsi, kwa sababu uhuru lazima uanzie ndani.
Ndio.
Asiwe na maslahi binafsi. Alafu pia serikali au taasisi ya kiserikali isipelekee tume maamuzi wala maelekezo, na vyama vya siasa pia visiipe tume maelekezo ya namna ya kufanya. Hapo kwa kifupi tu, hiyo ni tume huru. Kwa hiyo uhuru wa tume unakaa katika watendaji, katika maamuzi na katika utekelezaji. Kama nimekujibu sawa sawa swali lako. Halafu sasa nirudi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maana najua pengine ndio the next step. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni huru. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ukisoma ibara ya 74, ibara ndogo ya 7 inasema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa ni idara huru inayojitegemea na itafanya vikao vyake kufanya maamuzi. Maamuzi yake yanatokana na vikao. Na kweli tokea nifikie tume hakuna siku ambayo inapokea maelekezo kwamba fanyeni hili. La pili, ukisoma ibara ndogo ya 11 kwenye ibara ya 74 inasema tume katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba haitapokea maelekezo ya mtu, chama cha siasa au idara ya serikali au serikali yenyewe. Kwa hiyo hata serikali yenyewe huwa haipi tume maelekezo. Lingine ni kwamba ukienda kusoma ibara ya 12 inasema hakuna mahakama yote inaweza kuhoji tume inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uhuru wa tume umebebwa kiasi kwamba kuna kesi moja ilikuwa mahakamani. Bahati nzuri 2015 na mahakama ikafanya maamuzi, tunashukuru. Tume ilitoa maelekezo, ukishapiga kura ondoka. Vyama vya siasa vikasema sheria ya taifa uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa zinasema moja inasema mita 300, nyingine mita 200. Kwa hiyo sisi tutakaa mita 200 tulinde kura zetu. Tume ikasema hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu akaenda mahakamani akafungua kesi, ile kesi ya Kibatala ile, kwamba tume imetoa maagizo ambayo haina mamlaka. Unaona uhuru wa tume sasa. Tume ina uhuru wa kutoa maelekezo kwa sababu sheria inairuhusu. Mahakama ilichosema, ilisema tume ilikuwa sahihi kufanya maamuzi hayo. Kwa maana hiyo kilichosemwa na tume kilikuwa sahihi na kitekelezwe na kinatekelezwa. Kwa nini? Tume ina uhuru wa kusema. Sasa watu wasisahau kwamba chama X kitaka kulinda na chama B kitataka kulinda. Wasifikirie tu kwamba hicho wanachofikiria kwamba ndio ambacho kinaonekana ndio zaidi na chenyewe unafikiria kitataka kulinda kura.
Sasa hofu na wasiwasi zinakuja wapi mpaka watu waseme kwamba wanahitaji tume huru ya uchaguzi?
Simple question, straight answer. Tume huru ya uchaguzi, je, unauona uhuru wa tume tu inapokutangaza wewe umeshinda chama X, lakini chama B kishinda tume sio huru? Na tume isingekuwa huru, hebu angalia majiji ya Tanzania, Dar es Salaam. Nafikiri ilikuwa jimbo moja tu ambalo chama tawala kilishinda. Lakini tume hii ambayo inalaumiwa kwamba inapendelea hicho chama ndio iliwatangaza. Nenda kule Mbeya jiji, ametangazwa mtu wa chama ambacho sio chama tawala. Nenda kule Mwanza, wapo watu ambao sio vyama tawala. Nenda manispaa ya Moshi pale, aliyekuwa pale sio wa chama tawala. Nenda Moshi vijijini, sio chama tawala. Nenda kule Rombo, sio chama tawala. Lakini hapo uhuru wa tume hauonekani. Mimi ninachotaka kusema tu ni hivi, siku zote mwamba ngozi uambia kwake. Na tume ingekuwa kwamba inapendelea wanavyosema, tungekuwa hatuna amani katika Tanzania. Niwaambie ukweli, tume inafanya kazi zake kwa weledi, kwa kuzingatia katiba, kwa kuzingatia sheria. Sema tu, mtu akiamua kusema, hata ukicheza kwenye maji atakwambia unamtimulia vumbi.
Haya bwana Emmanuel Kawishe, lakini hilo hata limezungumzwa.
Naam.
Anyway, tuliache hilo na umeshalifafanua.
Ndio.
Wakati tunamalizia Dr. Cosmas Mwaisobwa, una la kujazilishia dhidi ya aliyosema Emmanuel Kawishe kuhusiana na tume huru
Mimi labda nisizungumze la tume huru, nizungumze la uboreshaji.
kabla hatujaliacha hili?
Ninao la kujazia kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari.
Sawa.
Ya mwanzangu pale mwanzoni alisema kwamba kabla ya kuanza zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tume ilifanya majaribio ili kujihakikishia kuhusu utendaji wa mfumo wa uboreshaji, vifaa na kadhalika. Sasa katika majaribio hayo kuna kata mbili zilikuwa zilihusika na zoezi hilo. Kata moja ilikuwa mkoani Morogoro, kata ya Kihonda, na kata nyingine iliyotumika kwa majaribio ilikuwa ni kata ya Kibuta wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani. Sasa katika majaribio yale wananchi walipewa kadi za mfano. Sio kadi halisi, kadi za mfano ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye lile zoezi. Sasa Tungependa kuona kwamba wananchi wale waliohusika katika zoezi lile la majaribio, hasa katika kata ya Kibuta huko Kisarawe, wanajitokeza tena kwa ajili sasa ya kupata nafasi ya kuhuisha taarifa zao na kupewa kadi halisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kupigia kura.
La majaribio ya kunani kujiandikisha. Kwa hiyo ile ni za ziko majaribio, wasije kazi nani.
Zile walizonazo ni za mfano, hazitotumika kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunawaomba na kuwasisitiza kwamba wajitokeze waende kwenye vituo ili sasa wakapate kadi halisi, warudishe zile za mfano, wapate kadi halisi, na itakuwa vizuri wakifanya hivyo kabla ya mwisho wa zoezi hili ambao unatarajiwa kuwa ni kesho.
Sawa sawa. Dokta, nitarejea kwako sasa ili katika kumalizia kabisa kuhusiana na utahamasisha watu kuweza kujitokeza.
Naam. Naam.
Emmanuel, kuna la kujifunza katika mambo yaliyotokea Malawi?
Naam. La kujifunza lipo, na si tu Malawi. Malawi wanajifunza kwetu. Na sisi ni moja ya tume ambazo zinaunda jukwaa la tume za kusini mwa SADC, ECF SADC wanaita. Na Malawi ni wanachama wenzetu. Nchi yoyote ambayo inaendesha uchaguzi wa kidemokrasia wanaweza wakaamua jinsi wanavyoona, kwa sababu wanaamua ni mwananchi. Tume ni mtangazaji wa kile ambacho kinachotokea, na si Malawi tu, hata Kenya.
Ndio. Ndio.
Kenya alitokea ambaye ametokea Malawi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Malawi wao wameonesha kile ambacho wanaona ni staili yao. Na sisi huwa hatujifunzi kwa kushindwa, tunajifunza kwa kufaulu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Malawi wao kama kuna sehemu ambao walifanya tukaona hii ina dosari, sisi tunazidi kuboresha kwetu, kwamba kama wao walijikwaa pale, sisi hatuende kujikwaa hapo. Sisi ni lazima tuende kwamba kama walijikwaa sisi tunapita hapa. Na nikwambie tu, Januari Malawi walikuwa hapa kujifunza habari za kugawa majimbo, lakini walikuja kujifunza kugawa majimbo wakati tushafanya uchaguzi. Kwa hiyo wangekuwa wamegundua mapema, wakaja tukawapa elimu ya uchaguzi, tukawaongezea walichokuwa nacho, nafikiri wangeenda vizuri zaidi. Sisi kwetu utofauti mmoja, sisi kwenye kituo cha kupigia kura, vyama vyote vinavyogombea kwenye ile nafasi vinakuwepo kwenye kituo wakala wake.
Sasa mnawasaidia nini katika kuhakikisha, kwa sababu tuko pamoja katika SADC, mnawasaidia vipi katika kuhakikisha basi na walitoka kujifunza hapa, mtawasaidiaje kuhakikisha uchaguzi wao ambao utafanyika kwa marudio utaenda vizuri?
Huwa tume inaachiwa yenyewe ikihitaji msaada. Tuna kitu tunachoita technical assistance. Kabla ya uchaguzi kuna kitu kinaitwa pre-election observation mission. Wanaenda kuassess utayari, wanaita preparedness ya ile nchi, kwamba mmejiandaje, vifaa mmenunua, mmefundisha, mna vituo, yani kama kuna lolote.
Ndiyo.
Alafu mkisema kwamba tunahitaji wataalamu wa IT, basi tume wanachama zinawaleteni maafisa. Lakini wao kama watasema kwamba sisi tunahitaji Tume ya Taifa ya Uchaguzi tusaidie namna ya kuendesha uchaguzi kwa uwazi zaidi na kwa kufuata sheria, basi tume iko tayari kuwasaidia, kuwaelekeza.
Asa Dr. Cosmas Mwaisobwa, tumalizie kwako sasa kuhusiana na hili zoezi ambalo kesho linahitimishwa katika mkoa wa Pwani na jiji la Dar es Salaam la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura.
Naam. Naam. Mimi na jambo moja tu la kusisitiza na kuwaomba wananchi wa mikoa hii miwili ya Dar es Salaam na Pwani, hasa wale ambao wana sifa za kuandikishwa katika daftari au wale ambao wanahitaji la kuboresha taarifa zao katika daftari, kwamba watumie hizi siku mbili zilizobaki vizuri, kwa sababu baada ya hapo, kama alivyosema mwenzangu, tutakwenda kuhitimisha awamu ya kwanza, labda kutakuwa na awamu ya pili.
Ndio.
Lakini watambue tu kwamba pasipokuwa na ile kadi ya mpiga kura itakuwa vigumu wao kutumia haki yao ya kikatiba ya kuweza kuchagua viongozi wakati wa uchaguzi mkuu utakaofika. Kwa hivyo watumie hii nafasi vizuri, wahakikishe kwamba wanaingia katika daftari. Na sisi tume katika kutoa elimu ya mpiga kura tuna slogan yetu, tunasema kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe. Kwa ili mtu aweze kupiga kura ahakikishe kwamba anajiandikisha.
Asante sana Dr. Cosmas Mwaisobwa, huyo mkurugenzi msaidizi wa habari kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, akimalizia hivyo kuhamasisha wengi waweze kujitokeza na zimebaki siku mbili tu, kwa maana leo na kesho katika mkoa wa Pwani pamoja na jiji la Dar es Salaam zoezi hilo litahitimishwa. Zoezi hilo lilianza katika mikoa hii tangu tarehe 14. Wamezungumza vema masuala mbalimbali yanayohusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na namna ambavyo wameweza kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena na waruhusu ndugu zangu hawa kuendelea na majukumu yao, na wameniambia wakitoka hapa Ni moja kwa moja kupita katika kila kituo, ndio ahadi ambayo umeisema hapa, kuhakikisha kwamba vifaa vyote, mashine zote zinafanya kazi ipasavyo kama ilivyotarajiwa. Asante sana, pumzika na kisha nitarejea tena katika kipindi cha Morning Trumpet.